Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Bwana, huu hali gani ndugu mpendwa mtazamaji? Mimi hapa mtangazaji wako mpendwa Kaka Benja TV Online. Leo niko na kaka yetu hapa, tunapiga story moja mbili tatu. Nataka tuzungumzie kuhusu timu ya Bilombe na yeye peke yake. Naomba kaka ujitambulishe mwenyewe kwa majina, unaitwa nani, ili mafasi wa Bilombe na mafasi wa Kaka Benja TV Online waweze kukufahamu.
Naitwa Jean KAULA WATENDERE, nahodha wa timu ya Bilombe.
Nahodha wa timu ya Bilombe. Leo nataka kupiga story moja mbili tatu katika timu ya Bilombe na kuhusu wewe. Leo katika mechi zilizopita hapo nyuma kuna mechi baadhi ya kushiriki. Je, unaweza ukawaambia nini mafasi wa Bilombe na mafasi wa Kaka Benja TV Online? Shida ilikuwa ni nini mpaka usishiriki katika mechi hizo zilizopita hapo nyuma?
Na nafikiri mafanzi wa Bilombe wanaelewa nilikuwa kwenye majukumu ya timu nyingine nje. Kwa hiyo nimerudi na nitaendelea kuitumikia timu yangu ya nyumbani. Kwa maana hiyo haikuwa budi sana kuwepo, kwa sababu labda nilikuwa nafanya majukumu mengine kwenye timu yangu mpya ya nje. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambacho labda nipo kwenye likizo, nafikiri nitaisaidia mpaka nihakikishe tunafikia malengo yetu labda ya kuchukua ubingwa.
Ndio. Sasa kwa sasa hivi timu ya Bilombe imefikia katika hatua gani katika ligi hii ya KASACO?
Nafikiri mpaka muda huu tunaelekea kwenye hatua ya mtoano. Nafikiri tumemaliza makundi na tumefuzu. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa vijana wamepambana vya kutosha mpaka wakatuvusha kwenye hatua moja au nyingine, na kipindi hichi tunaenda kwenye hatua ya mtoano. Nafikiri tutafanya vyema zaidi kwa kuwa tumeangalia mapungufu yalikuwa wapi na yataboreshwa zaidi ili kufikia malengo.
Mna lengo gani katika ligi hii ya KASACO TV?
Nafikiri hamna timu isiyokuwa na malengo ya kuchukua ubingwa. Nafikiri malengo yetu makubwa zaidi sana ni kuchukua ubingwa, kwa kuwa labda tunapotetea kombe zetu, kwanza tunajua kwamba Bilombe ni timu kubwa, na kama Bilombe ni timu kubwa, malengo yake zaidi ni kuchukua kombe. Kwa hiyo mpaka kipindi hichi nafikiri malengo yetu makubwa ni kuchukua kombe.
Sasa imagine mfano unafika katika hatua kubwa kwenye ligi hii ya KASACO.
Naam.
Imagine unaweza kuomba timu gani, kama mfano timu jirani, timu ya Diwani, unaweza ukaomba mfano mkutane nayo katika ligi hii.
Hamna timu ambayo labda sisi tunaweza tukaiogopa. Timu yoyote itakayokuja mbele nafikiri tutapambana nayo, tutakabiliana nayo kadri na uwezo wetu, maana sisi kama sisi tuna rekodi ya kuwa timu kubwa kambini, unaelewa. Kwa hiyo hamna timu ambayo labda tunaweza tukakutana nayo na tukaiogopa. Kwa maana hiyo nafikiri timu zingine labda ndo zikipangwa na Bilombe zinakuwa na wasiwasi wa kusema kwamba labda zimekutana na timu kubwa, lakini kwa upande wetu sisi kama Bilombe hakuna timu yoyote ambayo labda tunaweza kuiogopa sisi kama sisi. Nafikiri timu yetu ni kubwa na kila mtu anaelewa hilo. Ukiangalia na ukilinganisha na timu zote kambini, hakuna timu kubwa kama Bilombe. Ukiangalia kwa statistiki za vikombe kambini, nafikiri timu kama Bilombe ni timu kubwa na ina misimu mingi sana ilifanya vizuri, japokuwa kwamba labda misimu hii miwili iliyopita haijafanya vyema zaidi labda ambavyo mashabiki wa kambini wanategemea kusema kwamba Bilombe tunaizoea inafika kwenye finali nyingi au inaweza kufika kwenye finali mbili tatu na ikachukua ubingwa wa finali moja. Kwa mtazamo wangu ni kusema kwamba hakuna timu tunaiogopa, yoyote tutakayokutana nayo tutakabiliana nayo sisi kama sisi, kwa kuwa labda tuko vizuri na tumeshajipanga vizuri.
Sasa wewe kama nahodha wa timu ya Bilombe katika ligi hii ambayo mnashiriki, una mabao mangapi au una assist ngapi wewe kama nahodha ambaye unawakilisha timu ya Bilombe?
Nafikiri mpaka muda huu na kama ulivyosema sijashiriki mechi nyingi, lakini mpaka sasa hivi sijakuwa na assist au bao yoyote kutokana labda na game moja. Nafikiri umeiona nimecheza kipindi cha pili kama dakika 30 na ngapi hivi, sijakuwa na assist yoyote au goli yoyote mimi kama nahodha wa timu ya Bilombe.
Sasa katika Bilombe hii mechi inayofuata hapa nategemea kucheza na timu gani?
Kama nilivyokuambia ni timu yoyote, kwa sababu nafikiri kwenye kundi letu tutakutana na Etoile au Young Boys. Bado kama nilivyokuambia sijavifuatilia zaidi kwa kuwa bado kama mgeni, yani ni kama mgeni tena kwenye ligi hii. Kwa nafikiri kwenye timu ya Young Boys au Etoile kuna timu moja tutakutana nayo.
Kuna timu moja mtakutana nayo.
Naam.
Asante kaka kwa ushiriki wako. Nyuma ya kamera hapo tupo Chast Pro. Nashukuru kwa kuwa pamoja nasi, usikose kushare, kulike na kusubscribe channel yetu ya Kaka Benja TV Online.
Shukrani.